Habari za wakati huu mwananchi. Yes, nje ya viwanja vya Amani, yani New Amani Complex, upo uwanja ambao Young Africans inafanya mazoezi mara baada tu ya kutua Zanzibar. Timu haikukaa sana kwa ambavyo userious upo. Nazungumza na makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji tuweze kupata habari kutoka kwa uongozi wa Young Africans kwa namna gani Young Africans imejiandaa na michuano hii ya Kombe la Mapinduzi. Naitwa Watan Abdulaziz, karibu tumsikilize makamu wa rais Arafat Haji. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam Abdulaziz, karibuni Zanzibar.
Kwema. Nashukuru sana. Bila shaka muda mrefu sasa upo huku. Kunani?
Maandalizi tumefika hapa sababu tulikuwa tuna shughuli ya kufungua uwanja. Aliufungua Mheshimiwa Rais wa Zanzibar tarehe 27. Ilinibidi na mimi niwepo pia uwanjani katika ufunguzi, lakini ndio tumekuja nyumbani kuiandaa timu kufika sehemu nzuri, kufika katika mazingira sahihi, na ndio maana unaona leo timu inafanya mazoezi katika kiwanja kipya kabisa pia hiki ambacho ndio kwa mara ya kwanza kinatumika na kimeanza kutumika na Young Africans Sports Club.
Club.
Ni kuhakikisha kwamba timu yetu inapata mazingira mazuri na maandalizi katika kushiriki kikamilifu katika awamu hii ama msimu huu wa Kombe la Mapinduzi, sababu ni msimu ambao Mapinduzi ya Zanzibar yanaadhimisha miaka 60 tokea kuasisiwa kwake na hayati Mzee Karume na wapiganaji wengine walioikomboa Zanzibar. Kwa hiyo tunataka kuweka historia, ndio maana imebidi tuje mapema kwamba katika miaka 60 ya Mapinduzi timu ambayo ilichukua ubingwa wa Mapinduzi basi ilikuwa ni Yanga. Wakati anaanza mashindano haya aliyechukua mara mwanzo alikuwa Yanga.
Yeah.
Kwa hiyo tunataka katika miaka 60 pia Yanga ndio achukue.
Yeah, inshallah. Nieleze ushiriki wetu usiri upo. Umeniambia hapa malengo ni kuchukua ubingwa, lakini pia kuna mabadiliko makubwa. Unazungumziaje haya mabadiliko kama kiongozi wa Young Africans? Mabadiliko ya bonus imekuwa kubwa safari hii, mshindi unaambiwa ipo milioni 100, lakini mabadiliko ya miundombinu ya hapa Zanzibar.
Kwetu sisi hata ukiangalia aina ya kikosi ambacho tumekuja nacho msimu huu, ukilinganisha na misimu iliyopita, tumekuja na timu yetu yote, ukiachilia wale ambao wamekwenda kwenye timu zao za taifa na wawili watatu ambao wana dharura maalumu, na naamini wataungana na timu wakati mashindano haya yanaendelea hapa Zanzibar.
Yeah. Technical bench pia.
Kwetu sisi pia pamoja na kwamba inaleta hamasa kuona kuongezeka kwa zawadi kwa mshindi wa kwanza, lakini kwetu sisi kubwa ni heshima, ni kuheshimisha mpira wa Zanzibar, lakini kumpa heshima yake Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Lakini ubingwa huu pia tutaupeleka kama zawadi kwake kwa kutumia fedha nyingi ambazo matunda yake tunayaona leo kwa facility hii nzuri sana ndani ya viwanja hivi vya Amani, na ni facility ambayo ni bora barani Afrika. Kwa sisi tunataka kumpa zawadi ya ubingwa huu kwa kama shukrani yetu kwake kwa kuwajengea Wazanzibari viwanja hivi vizuri, lakini sisi Yanga zawadi yake katika kuadhimisha maadhimisho ya mapinduzi ya miaka 60.
Mbali na hapa, Vice, wewe ni kiongozi Young Africans, lakini pia Yanga ipo katika ardhi yako. Unajua kuna raha ambayo ukiwa kama kiongozi timu inafanya vizuri, lakini kuna raha ambayo unafanya vizuri ukiwa nyumbani katika ardhi yako. Kwa faraja kiasi gani? Pengine na unaweza ukatumia nafasi hii kuzungumza hata na wachezaji wakasikia klipu hii, itakuwa faraja kiasi gani kwako wewe Vice wa Young Africans na timu ikafanya vizuri katika ardhi yako?
Jana siku ya tarehe 29 tulikutana matawi yote ya Zanzibar ya Young Africans, kwa maana ya viongozi wa matawi ya hapa Zanzibar, na kukubaliana kwamba itakuwa ni aibu Yanga hii iliyokuja msimu huu na uzuri wetu katika kupiga soka, hili kombe la Mapinduzi basi sisi tusilichukue. Kwa sisi tumejipa malengo hayo kama wadau wa Yanga Zanzibar kuhakikisha tunaiheshimisha Yanga, lakini sisi tuko nyumbani ni na mcheza kwao hutunzwa. Tunataka tuhakikishe, na baadaye tutapata wasaa kusema na wachezaji, na nawaambia kutokea hapa kwamba heshima ya Yanga iko mikononi mwao, wahakikishe wanailinda.
Mimi nikushukuru sana, nikutakia kila la kheri.
Asante sana.
Asante sana. Heshima ya Yanga ipo mikononi kwa wachezaji. Uongozi unasema hivyo na wao ndio wa kuilinda heshima hii. Atakwenda kuambia hivyo wachezaji wetu makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji. Mimi sina lingine la ziada zaidi ya kukumbusha kwamba unatakiwa usubscribe Yanga TV ili uwe wa kwanza kupata habari Za kweli na za hakika kutokea Yanga. Epuka habari nyingine kutokea sehemu nyingine, na habari kubwa za usajili pia zinapatikana hapa Yanga TV. Alwatan Abdulaziz nyuma ya microphone na nyuma ya kamera anaitwa William Hezron. Kwa heri.